Wewe aone tu ndio hivyo, dunia ina mengi, hujafa hujaumbika. Ili uwe mkubwa lazima upitie mambo mengi sana.
Yeah, ukubwa jalala.
Wewe elewa tu mazingira shaishi nayo, acha tuishi tu. Kikubwa vitu vinaeleweka ya kitu kama hicho.
So nafikiri nilivyopita kwenye
Niwalola ikambolo ono bila chingana hata nibola nia e onalama nake walale nake wabyoe nake owe wakente matoshimanye ole waonge.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la Madoni watu wa Kibembe. Leo tena niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi, ila kabla yote siwezi nikaendelea bila kutia unyama Madoni, afu ndo tuendelee na mengine. Kama kawaida yetu siku zote tuko live kwenye TV hii ya Kaka Jambazi. Hakikisha mtu follow, umesubscribe, umelike, utakuwa umetisha sana. Leo niko na Auto Music Balance kwa mara nyingine tena. Ni mengi ambayo tunaenda kuongelea, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje kaka?
Shwari mwanangu, kama kahawa bosi.
Mzima? Mambo anasemaje?
Tupo mwanangu, sijui wewe tu.
Ah, unyama unazidi kupambana
Tunapambana bosi, tafanyaje? Ndio maisha yenyewe yashatuambia hivyo, ni kupambana tu kama kawaida.
au si? Okay, mimi nisiende mbali sana, nitataka niongelee kwanza ngoma ambayo imekwenda kuachiwa siku hizi ambayo inaitwa ni Loondo. Kwanza mapokezi unayaonaje kwanza?
Mapokezi yako poa, ngoma imepokelewa vizuri. Ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu sio kitu kidogo kufanya kitu na watu wakipende kama jinsi nilivyoona na unavyoona mwenyewe. Yeah. TikTok wapi ngoma inachezwa vizuri, YouTube ngoma inatembea vizuri. Yeah. Ni swala kubwa sana, shukuru Mungu.
So kwa hii ngoma ulivyokwenda kuitoa hivi ina muda gani kwanza ilikuwa iko ndani kwanza? Kuandaliwa tu maandalizi yake mpaka imekuja kukamilika.
Hii dude mpaka imetoka, dude na muda mrefu sana. Yeah, ngoma sio leo. Yeah. Unajua kuna ile mtu unakuwa full package yani umejieneza yani, kuna ile unakuwa una store kubwa nayo pia. Yeah, iko hapo. Unafanya kwa muda wako tu unavyojisikia. Ndio uzuri wa kazi, mimi nasemaga kujua kazi kuna raha yake. Unatekenya tu, kama kutekenya tu, nifanya kutekenya tu. Yeah, vitu vimo ndani vingi tu bwana. Kama hivyo yani.
Kwa ni kama muda gani, miaka au mwezi au siku?
Yeah, inaweza kata miaka miwili na nusu ngoma iko ndani. Yeah.
Kwenda kuandaa.
Yeah, niliandaa muda mrefu. Sasa hiyo miaka miwili na nusu ilikuwa tu imekaa haina kazi na nimeitupia hapo na nasubiri wakati ufike nitaweza kutekenya kama kisema tekenya umeona wenyewe. Yeah.
Kwa ulivyokuwa ukiandaa, ulikuwa unaandaa unasema hii ngoma tu nitaachia audio, sitaachia video.
Nilivyokuwa naitengeneza sikuwa na idea yoyote kulingana na kuiachia video au audio. Lakini inavyokuwa umemaliza kazi, unasikiliza ubora wa kazi, unaangalia uzito wake na unaweza kuipa value fulani. Ukishatoa value kwa kazi yako, unaona hii inapaswa iende hivi. Kisha unaanza mipango. Na nikaona hii ngoma sio kutoka bila video. Ya, ikanibidi niweke ndani nisubiri mpaka muda mwafaka. Ndio kama hivyo unaona nimetekenya na kimekubali.
So video ulivyokwenda kuitoa na mapokezi ambayo kwenda kupokelewa, uliamini huu ndio muda sahihi wa kuiachia video au uliona bado, au ulisema ningeutoa hata siku fulani au ningeutoa mapema, nafikiri mapokezi yangekuwa makubwa.
So hapana, muda sahihi ni muda wa Mungu. Na kama imetoka safari hii basi huo ndio ulikuwa muda sahihi kwa Mungu kwamba hii ngoma itoke leo. So na kama imeshakuwa out na imepokelewa vizuri, swala la kumshukuru Mungu tu na mashabiki zetu ambao wanatufuatilia. Hicho ndio naona kikubwa zaidi.
So nitaingia kwenye video kuichambua. Video umepiga watu wawili tu, kwa nini kwanza ni mtu mbili tu kwenye video?
Kama nyimbo inavyoeleza yombi vitu vingi. Na mazingira nilipokwenda kufanyia nyimbo sio karibu sana na eneo napokaa mimi, ni mbali. Kwa hiyo sasa gharama zile kusema kwanza kusafirisha watu na nini, huku sio Afrika. Kama utapakia watu kwenye gari moja unawapeleka kama dagaa. So kwa hiyo sasa nilijaribu kuangalia ni kitu gani naweza nikafanya ambacho kitaleta ubora lakini kisiniumize sana. Maana unaiona video yenyewe ilivyo ni gharama tupu ndo zimefanya kazi pale. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuhakikisha naweka kila kitu sawa, nisiumie sana na ile video itoke nzuri. Yeah.
So kwa ambaye hajui hivi ile video kwa haraka haraka imegharimu bei gani?
Mbona unaenda mbali mpaka unaanza kuuliza? Utakatisha tamaa ambao hawajafanya video kama hizo sasa.
Ni kawaida tu, yani watu wapambane tu. Yeah, watafanya video ziko kawaida tu ile. Sio mbali sana, umeona? Sijaenda sana. Sio parefu sana. Ila kawaida tu kama kilo 3.
Kilo 3.
Kilo 3 nainuka nayo fresh.
Au sio? Hiyo kilo 3 ndo na za director zote humo humo hivyo au ni tu location tu siku moja tu?
Hizo ni gharama zenyewe tu za video husika. Hapo sijaweka director. Madirector wetu tunawazoea. Kuna ambako kwenye 1500, 2000. Yeah, akiwa mwana sana 1000 hivyo.
So kwa ile video ulivyokwenda kuitoa na video vixen alivyokwenda kuonekana mle na pia wewe ukaimba, ni kwa nini nitaka kujua kwanza hivi video tulishoot siku ngapi kwanza?
Video nilifanya siku 2. Video nilifanya siku 2. Sikuwa na muda mrefu sana kwa sababu unajua majukumu ni mengi ya kimaisha. So nilichukua siku 2 tu. Baadaye nikageuza nikarudi home.
Nipe kwanza story ya wewe kumtafuta ule video vixen, uliona anafaa kwenye hii video au ilikuwaje?
Ule kwa video vixen wa video kifupi. Lakini ilitokea sasa ni muda wa majeruhi. Ikawa hamna jinsi sasa ya kufanya. Kabidi akave hivyo, na kizuri Mungu alisaidia, unaona vitu hivyo vinavyokuaga. Mtu usimtegemea ndo anakujaga kuokoa jahazi. Amefanya vizuri, mimi nimependa na hongera nyingi kwake tu kwa sababu alichokifanya sio kidogo pia. Ana mchango mkubwa kwenye hii kazi. Lakini nilipata shida, itilafu ilikuwa nilikuwa nimemwandaa mimi, nilimlipa kabisa pesa taslimu keshi zenye kuenea, lakini alikimbia muda wa mwisho, kumpigia simu apokei na nini na nini, akaingia mitini. Nikaa nimeamua tu kwenda mwenyewe. Sasa nilikuwa sina chaguo. Nilienda kwanza ile video nilikuwa naianza, nimeanza kushoot niko mwenyewe yani. Kwa sababu location pale nilikuwa tayari nishapoteza kama saa nzima kwa sababu ya kuchelewa kumtafuta video vixen. Ya nichelewa kama saa nzima, lakini Mungu ni mwema, nilifika pale nikaanza kushuti mwenyewe bro. Hakuna video vixen wala nini. Kama ulivyoiona ilikuwa video kama mtu mmoja yani. Lakini mwisho wa siku kwenye kutafuta tafuta imebaki kama masaa mawili nimalize muda wangu pale, akapatikana yule demo akasema hela wanayoweka sio hela ambayo mimi naikubali. Kama wanaweza kapanda mpaka dola 500 basi nitaibuka. Kwa sababu ilikuwa ya hasara sasa nishaona kama nakosa, nitoa 500 hiyo hiyo. Nikalipa, demo akaja kwa masaa mawili. Can you imagine that?
Na yeye alipewa tu kazi hapo hapo na kuingia au ulimuonesha tutakiwa ucheze hivi, ucheze hivi, ucheze hivi, ucheze hivi?
Simple and clear, nyimbo ikiwa imekaa fresh, haiombi vitu vingi. Nyimbo imejieleza ile unavyoisikiliza iko wazi, japokuwa ule hajui kilugha chetu, lakini kumuelekeza ilikuwa ni jambo rahisi sana. Yeah, na alikuwa mtu ambaye yuko sharp, ni professional yake ile. Yani yeye alikuwa anafanya kitu ambacho ana uzoefu nacho. Yeah, kwa hiyo haikuwa ngumu kivile. Ilikuwa easy tu kama ulivyoona alivyofanya.
So kwa upande wake alivyoona lugha si ambayo anaielewa, hakutokea changamoto yote, akataka kuulizia kwani humu ni nini ambacho kinaimbika, labda ni mambo ambayo ya kumkosesha vitu vingine.
Hapana, ile ilikuwa tulifanya kwa sentence tu kwa mabano yani. Yeah. Tukamuelewesha nyimbo ni ya mapenzi 1 2 3 4 5 6 na unatakiwa usimame hivi kwenye engo hii. Basi na akafanya.
So kuna location mle ambayo mi kama mimi sijazoea kuziona. Kuna ile location ya maji ile, alafu ilikuwa sehemu yake ambayo yani sijui niongeeje, ila naweza nikataka nifahamu ile location hivi ni idea gani ambayo uliona uweke ile location iwepo pale kwenye ile video.
Ile location haikuwa kwenye idea yangu. Ile ilikuwa idea ya director ndo alitoa. Yeah, kwa sababu mimi naelewa madirector anaofanya nao kazi mara nyingi, mimi naweza kuwa na idea zangu lakini nampa yeye first of all, nampa nyimbo sababu yeye sinamlipa. Sitaki kuumiza kichwa sana kwenye mambo ya kutafuta ideas nafanya nini na nini, nataka nimsikie kwanza yeye. Lakini kila mwandishi wa kweli unapokuwa unaandika ngoma yako unaichora na unakuwa unajua hapa inapaswa video iende hivi iende, unavyoandika tu mistari na unaipata video akilini. Yeah, au huo unakuwa huko msanii ambaye unajielewa. So nilikuwa na video yangu nilikuwa nayo kichwani, najua video yangu inapaswa kuwa hivi. Yeah, napaswa nisimame hivi, nifanye hivi na hivi na hivi na video ikamilike. Lakini sasa nampa director nione na yeye ubunifu wake uko wapi. Ili kile anachodai nimlipe kinaendana na kile anachokifanya. Yeah, sio kwamba nimpe hela 2000 au 1500 alafu iende tu hivyo hajafanya kitu, mimi nihangaike tena na kuchora script. Inakuwa haileti picha. Yeah. Kwa hiyo alifanya yeye, akawa amenipa ile idea ya kusema kwamba hapana, kuna location moja kama hii, tukichora tukitengeneza kitu kama hiki kinaweza kuwa vizuri. Tukafanya na tukakilipia, kiligharimu kweli, lakini umeona mwenye unyama uliomo ndani.
Yeah, unyama. So hii ilikuwa ni idea director.
Director alifanya ile kazi, Brown, G Brown.
So kwenye hii ngoma kuna baadhi ya watu mashabiki walikwenda kuifananisha na ngoma nyingine ya kwako hivi ambayo ni Inaitwa Balance kama sijakosea. Ngoma ya zamani sana. Wanasema tu ulibadilisha tu maneno lakini kama zinataka kufanana na ile ngoma ya zamani. Hii unaongeleaje?
Kazi fikiri labda nimeiba nyimbo ya mtu. Ningeona hapo ni kikubwa sana, lakini kama ni nyimbo yangu basi bana, mimi ni ule ule. Na nyimbo zangu si ni nyimbo zangu hizi.
Zote ni za kwako.
Kama zinataka kufanana, kesi iko wapi hapo? Ama kosa liko wapi? Mimi sioni shida hapo kama wanadadisi hilo, wanafanya vizuri pia tu. Yeah, kwa sababu ni mtu ule ule mmoja ameimba na ni kazi ndani ya kazi. Kwa hiyo iko sawa tu. Lakini kikubwa wamepata kitu kizuri na wana enjoy. Basi.
So hivi kwa ulivyotoa ile ngoma hivi, labda kuna wasanii au msanii yote alikucheki akasema hapa bro umetisha hapa?
Oh, si rahisi sana kwa wasanii kufanya hivyo, lakini kama ni wana, unajua kuna ule ukaribu. Yeah, kuna wale ambao ni watu konki ambao uko nao karibu. Yeah, wana lazima appreciate. Mwamba akiona umefanya poa lazima akwambie mzee umefanya poa. Yeah, wapo wanaosema hivyo na wengine wanakufa na ziki zao rohoni, hata kama kitu ni kizuri anapiga kimya, anataka kuonesha kama hakuna kitu anachokiona, lakini ukweli unabaki pale pale tu. Sababu kinachothibitisha kitu ni kizuri, unaangalia watu wanakipokeaje hicho kitu. Na kitu kimewaka na watu wamekiona, watu wamekipenda. Yeah. Hata kama mtu asiponiambia lolote, lakini mimi naangalia fans wanataka nini. Na pale walipoitikia mafans, basi mimi najua kitu kimeingia moyoni.
Baadhi ya mafans wako wanasema eti wewe ni king wa music, hakuna kuingilia. Hii unaiongeleaje?
Sio mafanzi zangu tu, na watu wengine hata wasionikubali, lakini wanakubali kimoyo moyo wanakubali, hadharani wanabisha. Lakini ukweli unabaki kwa pale pale. Hakuna mtu anaweza kubadilisha maji yawe mkojo, halafu mkojo yawe maji. Bro, haiwezekani yani. King ni king tu. Kama mimi niko hivyo, niko hivyo tu brother. Hakuna mtu anaweza kunibadilisha yani. Yeah.
Kwa kifupi hakuna wa kuingilia hapa kote USA kwa muziki.
Bro, mimi na vitu vyangu ambavyo watu wote hawana. Hivyo tu yani. Mimi nina vitu vyangu yani ambavyo watu wote hawana.
Kwa hiyo una ladha yako.
Ukivitafuta sehemu upati, mpaka uje kwangu ndio utavipata hivyo vitu. Kwa hiyo na deserve nafasi na ilalamikia au naigombania, anasema mimi ni king, ni king kweli. Sasa unajua anachokifanya nini? Na watu wanaona hata wewe pia ukiwa mmoja wapo.
Yeah, naona. So kwa wale ambao wanasemaga eti ni kwanza nikitaka nirudi nyuma kwa kabla ngoma haijatoka, kuna siku ambazo zilivuma kuhusiana na wewe, message za sijui tuseme za ovyo, sijui za nini, zikionyesha vile una force, sijui kama una force au unatia vocal nini, au unapiga vocal kwa binti.
Mimi na force.
Hii unazungumziaje? Ilikuwa ni skende?
Bro, sijai force yani.
Force demu nini?
Kumforce dem. Bro, mimi sijai force haki ya mama.
Force mwanamke.
Sijawahi. Umeiona wapi?
Nimeona mitandaoni imeposta postiwa nini, Auto Music pale nini, na
Watu wanajaribu kuchukua jina langu wanaliweka hapo, wanasema mimi eti
eti kama wewe ni king'ang'a.
mimi ni king'ang'a baba. Mzee kutokea, lakini hivyo unavyoniona kabisa na mimi na unyamwezi mimi naweza kuwa na vitu kama na hiyo.
Hapana, hivi ndio maana nimeshangaa, ndio maana nikataka nikuulizie hapa nifahamu.
Sasa bro wewe aone tu ndio hivyo, dunia ina mengi, hujafa hujaumbika. Ili uwe mkubwa lazima upitie mambo mengi sana.
Yeah, ukubwa jeraha.
Wewe elewa tu, mazingira shaishi nayo. Acha tuishi tu. Kikubwa vitu vinaeleweka ya kitu kama hicho.
So nafikiri nilivyopita kwenye mitandao ya kijamii niliona kuna mshikaji Nanare amekwenda kuoa. Sijui na wewe kama unalizungumziaje hii kwa ule, sijui kama ameoa au ni trending, kwa sababu kwa hicho ambacho kimepitikana hapa labda na hii trending, kwa sababu tushazoea wasanii wakifanya kitu wanachukulia ni trending. Sijui unakizungumziaje?
Natangaza kuoa, kuna mtu anatangaza kuoa?
Nanare amemuoa Pamela.
Ameoa mtu binti anaitwa Pamela. Basi mimi cha kusema tu niwaambie kuna nyimbo mpya imetoka inaitwa Loondo. Basi ni si nyimbo ya mapenzi. Au ni kama nyimbo na nguvu. Yaani siku nyimbo imetoka na ndio watu wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuoana, si ndio? Kwa hiyo mimi niwaambie tu washindikize na hiyo nyimbo.
Yeah.
Itakuwa inapendeza siku ya harusi yao, mwaliko na usubiri nitawasaidia.
Au si?
Performance tu ya bure nitawawekea.
Nakubali. Basi kama tujafunga, wape kidogo vionjo vya Loondo hapa yani, vocal zake kidogo.
Vocals ziko YouTube brother.
Basi tupatie kionjo tu.
Wewe mbona hii kitu unaikomaliaga sana? Wewe uliambiwa kama mtu hajafanya hiyo haiwezi kuwa imekamilika ni?
Yeah, tusikie kwanza Loondo nayo, yani utupatie mavoko.
Sasa kama vocal hazipo brother, inakuwaje?
Si tupe tu kidogo tu.
Ni walola ikambolo ono bila chingana hata ni bola nia e. Onala manake walale nake wabyoe nake owe wakente matoshimanye ole waonge.
Nalo ondolole lwangene angata bana ukalo ae nalongelwa sona manga ondake na uchimbo ae mae namino yaoliata eshi oe umango seba etole mefungo na benu bisambo byawe ibashikalo e basonu atoshi solema ondete make tamashi aleposha doko chobe nabyo bebi bochi toshi engele che ibabyola bakesekese mbalabala itenda bimwene tenshile talole na dawa loondo bibyo wabo imone naye bilocho eta elo ondo o onda kana otesa e ineni na wo onda ime iwe na onda bibyo ye shikyo songolwa mae ochwe ongwateleche ondelele bana mi amore sweetie, yeah. Kitu kama hicho.
Nakubali sana.
Yeah.
Basi naomba neno la mwisho kwa mashabiki kwa Loondo, tukiachana Loondo ni ipi ambayo inafuata?
So brother, mimi sina mpango wa kupoa. Safari hii nina vitu vingi sana vya kufanya. Na vitu vingi sana vya kufanya hapa katikati ambavyo vitu mimi nitawaomba mashabiki zangu wakae mkao wa kula, wakae macho, wakae kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa sababu naenda kuachia back to back. Safari hii nina kazi kama 4 au 5 ambazo mimi naenda kuzifungua hapa katikati na wakosesha amani. Naenda kwa hiyo wakae tu kwenye mkao wa kula. Kila anayenipenda na anayefuatilia mziki mzuri basi asikose ku subscribe na kukaa kwenye channel zangu zote kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Hakikisha umesubscribe na umenifollow kwa kupata vitu vingine vingi vitamu zaidi kuliko ambavyo umeviona leo.
So naamini ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la madoni yote ya Kibembe, na ni mengi ambayo naenda kusikiliza leo. Nilikuwa na Auto Music Balance alikwenda kuongelea. So kama kuna sehemu yote hujaelewa, unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Nyuma kamera ni Classic. Tukutane kwenye video nyingine. Ciao.
Online, Kaka Jambazi